Shabash, ni saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba umekuwa na siku ya kufana bila shaka kwenye mishe mishe yako ya kutafuta riziki. Mtazamaji, siku hii ya 25 ya mwaka 2021, mtazamaji, kwenye Mwale wa Kirk jioni hii ya leo tumeandaa mengi tu mtazamaji, lakini kabla tukwende sana mtazamaji, hebu tizama yale ambayo tumevalia njuga siku hii nzima.
So I've reported, I'm expecting them to take action like they would take if you went there. So I've asked them to take the shortest time possible.
Karanja Kibicho kumshtaki Sonko kuhusiana na madai kwamba walihusika katika njama ya kupanga maandamano ya baada ya uchaguzi mwaka 2017.
Die. Does it mean that my children don't go to school? Supposing I become sick, does it mean that I will not be treated because I don't have any insurance?
Wauguzi waandaa maandamano kulalamikia kukandamizwa na serikali za kaunti. Na kwenye michezo, mkufunzi wa Chelsea Frank Lampard aonyeshwa mlango. Na bila shaka mtazamaji, mshale uliovuma porini wala haukupotea. Karibu kwenye Mwale wa Kirk, upo nami Vincent Kerosi, upande wa lugha ya ishara ameketi kidete mtoto wa kike Fresia Wanjiku. Tuanze na taarifa kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani Daktari Karanja Kibicho amefutilia mbali madai aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwamba wawili hao walihusika katika kupanga njama za kuchochea ghasia wakati wa maandamano ya kupinga uchaguzi wa mwaka 2017. Kibicho amesema kuwa ataelekea mahakamani kumshtaki Mike Sonko. Chris Sambo anatufungulia Mwale wa Kirk siku hii ya Jumatatu na taarifa hiyo kwa kina.
Mapema hii leo katibu mkuu katika Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani Daktari Karanja Kibicho alifika katika makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi wa jinai. Kisa cha yeye kuelekea DCI kikiwa matamshi aliyotoa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko Jumapili katika eneo la Dagoretti.
2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na Deep State wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashowroom, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni Deep State na system.
Kibicho akilazimika kuandikisha taarifa kibinafsi kuhusiana na madai haya, na baada ya kuondoka katika idara ya DCI, Kibicho akafutilia mbali madai hayo.
It is not okay for Sonko to continue making wild allegations around people, some of a serious criminal nature, and get away with it. So as a person, I've decided I've had enough. You live in this country, you know, for the longest time, whenever Sonko has a problem, the blame is to Kibicho.
Mara hii Kibicho akidai kuwa ataelekea mahakamani kutaka matamshi yake aliyekuwa gavana Mike Sonko kuchunguzwa, akijitenga na kuhusika na machafuko ya maandamano ya mwaka 2017.
And Sonko shall give me answers if there is law in this country. Where we were with him, all the manner of things that he has made against me, he must prove one by one, because I'm a Kenyan who deserves to be treated right as well. Enough is enough, and Sonko will provide me answers.
Kulingana na Kibicho, matamshi yake Sonko yanafungamana na masaibu yake kubanduliwa kama gavana wa kaunti ya Nairobi.
He would better prepare some good lawyers on the criminality. Of course, he has admitted that he committed crime. He will have to deal with it. After he has dealt with the crimes he has publicly admitted to committing, he'll have to deal with my character assassination. Prepare. You make allegations that you are sure you can prove in a court of law, because this impunity must end.
Wakati huo huo, matamshi yake Sonko yakipaza sauti na kutua katika makao makuu ya chama cha ODM. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotiwa saini na katibu mkuu Edwin Sifuna, ODM inataka uchunguzi kuanzishwa kuhusiana na madai yake Sonko kwamba kulikuwa na njama ya serikali kufanikisha machafuko mwaka 2017 na kisha kuwekea lawama chama cha ODM. Na nikinukuu taarifa hiyo inasema kuwa Juhudi zetu kila mwaka kuzungumza ukweli zimekuwa zikiambulia patupu, manake mahasimu wa ODM wamekuwa wakieneza taswira kwamba chama hiki ni cha fujo na mapigano, ila kwa sasa ukweli umejitokeza na wapangaji wa njama za kudhalilisha ODM wametoka mafichoni na kuzungumza. ODM sasa inataka uchunguzi kufanywa kubaini matamshi aliyotoa Sonko. Mwisho wa nukuu. Matamshi ya Mike Sonko sasa yakionekana kuibua tumbo joto, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani Daktari Karanja Kibicho akidai kuelekea mahakamani kukabili madai yake Sonko. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Shukrani sana tineja Chris Sambu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni kwamba hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Shiyunzi, eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya wana wawili wa kiume wa familia moja kumuua baba yao na kumwacha mama mzazi akiuguza majeraha mabaya. Inasemekana kuwa wana hao wawili wenye umri wa kati ya miaka 50 na 54 ni waraibu wa mihadarati, haswa bangi, na pia wana akili tahira. Ripota yetu Faith Kaulu amezamia taarifa hiyo kwa kina.
Alafu wakaanza kukatakata tu mzee kiholela holela kwa kichwa. Wakafurutana paka kwa nyumba, akaanguka chini.
Sio simulizi ya majambazi waliomvamia Sebensia Isihao na mumewe nyumbani kwao, bali ni watoto wao wawili waliomvamia mumewe na kumkatakata kwa shoka pamoja na kumgonga kichwani wakitumia vifaa butu.
Watoto wamemvamia watoto wawili na marungu na kashoka ndogo.
Kulingana na Sebensia, usiku wa jana ulionekana kwa mtulivu. Ghafla bin vu, hali hiyo ilibadilika mwendo wa saa 3 usiku baada ya kumega chajio.
Nilisikia tu nje akasema tu wai, nikastuka, nikasema ni nini?
Hapo ndipo Sebensia alipotoka nje na kupata wanawe wawili Ronald na Leonard wakimchapa mumewe. Katika harakati ya kuwatuliza, wanawe wawili walimvamia na kumlazimu atimue mbio ili ajiokoe.
Alafu vile mimi nilienda kusaidia mzee niokoe, na mimi niwachapeko, wakanichapa mkono wakanifunja, alafu wakanichapa kichwa, nikasikia kama damu inatiririka kwa macho yangu moja. Alafu wakanipika mgongo, nikasikia uchungu, nikatoroka.
Wanawe wengine walipowasili walipata baba yao akikata pumzi. Walipomkimbiza hospitalini, walifahamishwa kwamba amekata roho.
Nilipata tu kama mzee ameanguka, anavuja damu, tukajaribu kupeleka hospitali, kumbe tulikuwa tumebeba maiti.
Kulingana na jamaa wa familia hii, watoto hao wawili wamekuwa wenye vurugu tangu hapo awali.
Na sio mara ya kwanza amewahi kumtwanga hapa na tarimbo, damu ikatoka ikavuja.
Ndugu yako amenishikia panga hapa na amenihakikishia kwamba nitakuua.
Wakitoa vitisho chungu nzima kwa baba mzazi kila mara na kuapa kumwangamiza.
Baadaye baba akaniambia, msichana wangu, hata kama unafanya nini, unaniongelesha hii mambo yenye unaniambia, mimi hao ndugu zako wanahatarisha maisha yangu. Maisha yangu yamo hatarini, ni kama hao ndugu zako watakuja kuniua. Mali nimefikia, ndugu zako watanimaliza.
Ni ile alikuwa anasisitiza kila mara, anaambia mzee, lazima mwaka huu nitakuua, na nisipokuua labda mimi sio Leonard. Sasa ametimiza mambo yake, ameua mzee.
Wakazi wa Shiyunzu sasa wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kuachilia vijana hao walipokamatwa hapo mbeleni.
Cause vile walishikwa na kukaa remand na wakatoka. Mimi mwenyewe nimekuja hapa mara mbili nikitaka tuongee tuone kama tunaweza suluhisha, tuwarudishe pamoja.
Sasa familia na majirani wameapa kuchukua sheria mkononi iwapo maafisa wa polisi hawatawakamata wawili hao na kuwatia mbaroni.
So tunaomba wanapopatikana serikali ichukue hatua. Isipochukua hatua then itakuwa makosa because sisi tutachukua yetu mkononi. Huwezi chukua tu mtu mzee mwenye watu wanatarajia kesho awasaidie na mawaidha uende uue.
Hao wakipatikana wawekwe ndani, wapewe adhabu yao, kwa sababu wamefanya kitendo ambacho hakistahili kuua mtu.
Sebensia Isihao anauguza majeraha licha ya kujinusuru kutoka kwa wanawe na kuiokoa maisha yake, ameachwa na msongo wa mawazo. Ni vipi baraka ya kuwa na watoto imekuwa chanzo cha janga na maafa makubwa maishani mwake. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Ama kweli ni taarifa ya kusikitisha mtazamaji, na tuacha na swali tu, kunani ulimwenguni? Ni kama ndivyo hivyo unyama umeondoka, wanyama ukayawaingia binadamu. Ni maombi tu mtazamaji. Wauguzi wameandama andamano ama wauguzi wameandama andamano haswa hii leo kulalamikia kutelekezwa na uongozi wa kaunti kuhusu mgomo wao unaoendelea nchini. Wauguzi hao wanasema kwamba licha ya mahakama kuamuru uongozi wa kaunti kuwahusisha katika mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu, basi wamekuwa wakitishiwa tu na pia kutolipwa mishahara yao na hata kufutwa kazi iwapo wataendelea kugoma. Aida Mzatsi anaikamilisha taarifa hiyo.
Muungano wa wauguzi hapa nchini sasa unawataka wananchi kujiunga nao kwenye mgomo na kushinikiza serikali za kaunti kutekeleza matakwa yao.
We are calling the public to demonstrate in all regions because this is their right.
Wakiwashtumu magavana kwa kutotekeleza mikataba ya makubaliano, wanachama wa kamati simamizi ya muungano wa wauguzi kwa uongozi wa Henry Adolwa wamesema kuwa wataendelea na mgomo hadi watakaposikizwa. Hii leo wakianzisha rasmi ule wa kushtumu serikali za kaunti, haswa mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya.
Governors wengine wamesikiza matakwa ya wauguzi katika counties zao. But this man is just loitering.
Our chairman of COG, yeye ndiye anatakana ajue ya kwamba mgomo umeisha na anajua vile anafaa afanye.
Akizungumza hii leo kuhusiana na mgomo huo, Oparanya ameendelea kushikilia kuwa wauguzi wanagoma kinyume cha sheria, wakati huo huo akiwapa barua za kazi wauguzi wapya watakaoanza kazi mara moja.
Those who have not come to work, they should count themselves sacked. And then those who are not paid, who never worked for the month of December and they were not paid, they should not expect to be paid.
Walioajiriwa wakitarajiwa kufanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, Oparanya amesema kuwa atawaajiri 90 zaidi watakaohudumia hospitali zote za rufaa humu nchini.
The 90 that will come in, we hope that after that we will resume our normal services.
Kuajiriwa huku kwa wauguzi wapya kunafanyika wakati ambapo wauguzi wanaogoma wanatupilia mbali hatua hii na kusema kuwa haifai kisheria.
Pesa ingine yote anasema iende kwa contracts, mahali anaweza pata kiinua mgongo, lakini anajua ikienda kwa mishahara hatapata chochote. Those are just our demands. Tunataka wafuate maagizo ya SRC.
Kando na hatua hiyo ya Oparanya ya kuajiri wauguzi wapya, vilevile ametoa shilingi milioni 100 itakayotumika kukarabati hospitali ya rufaa ya Kakamega. Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Aida Munzatsi.
Tumaini letu kwamba tu serikali za kaunti na bila shaka serikali kuu pia watazidi kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na migomo inayoendelea ya mara kwa mara ya wauguzi, alikadhalika wale ambao ni wahudumu wa afya katika sekta ya afya. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo mtu mmoja ameaga dunia na wengine kadha kuponea chupuchupu walipokuwa wanachimba madini kwenye mgodi mbovu wa Macalder eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Haya yanajiri mwezi mmoja tu baada ya wachimba migodi hao kuandamana na kulalamikia hali duni ya utendakazi.
Hali ya simanzi imetanda kwenye mgodi wa Macalder eneo la Nyatike baada ya mchimba mgodi mmoja kupoteza maisha yake.
The recently claimed place where the Chinese and the cartels have invaded has now claimed a life today. One of us is gone. It's called Juan.
Mwaka uliopita wafanyikazi wa mgodi huu waliambatana kwa madai ya unyanyasaji kazini na hali duni inayohatarisha maisha yao.
The last time when we demonstrated here, many of us here were told that they are doing what they don't know. And it's very sad because last time we told you that the other place is the same place this same guy did his work.
Amri ya koti ilitolewa baada ya maandamano hayo kwa wasimamizi ili kuboresha mazingira kazini, kuhakikishia wafanyikazi wa mgodi huo usalama. Lakini kama wanavyoelezwa wachimba migodi hawa, amri hiyo ilipuuzwa.
We've been requesting that this man to do what he was told to come and do here. And it's very sad that he's just doing the wrong things. He's continuing with his work, destroying the land more and more, making more damages and causing people, causing lives.
And it's so painful because the court order specified that a restoration to be done, but it's now not restored. Like we said last time, These people are not doing restoration.
Now it's the same person is coming to work in this place and disobeying the court orders which were given to him, and still our people are being lost here. It's very sad.
Wito umetolewa sasa kwa serikali kuona kwamba haki imetendeka na usalama kuimarishwa.
Let the government take charge and stop all this happening. Let it stop first and then the constitution to prevail.
Mbunge wa Nyatike Tom Odege amesema kwamba tatizo hili linahitaji suluhu la haraka ili kuokoa maisha, huku akitaja kwamba hatua hii huenda kukumbwa na changamoto kwani baadhi ya wawekezaji ni viongozi wa kisiasa humu nchini.
You'll come in as the area MP to try to see that we bring harmony in the mining area. But from some quarters, fellow colleagues who are also in the leadership are also stakeholders in this mining or interested parties. So when you move, they feel you are interfering with their business.
Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Na mtazamaji, nikiangalia mkononi ni kama sina saa yangu leo hii, lakini mtazamaji, ukutani ya klabu zinasema dakika 16 baada ya saa 1 jioni. Zidi kuzungumza nasi kwenye mtandao wetu Facebook KirkTV Kenya, na bila shaka katika nambari yetu ya arafa 2217. Na muona hapa anaitwa Mary Kim, anasema kwamba taarifa ikuhusiana na watu kuuana, anasema God help us be careful. Mtazamaji, zidi kuzungumza nasi na tutaangalia rafa zako tu katika awamu ya pili ya taarifa hizi. Usikwende mbali, mimi na mwenzangu Fresha tunameza mate, lakini tutarejea sasa hivi.
Experience Christian television like never before.
What are we called to do to transform the world, to make it more Christ-like, and ultimately to Christianize?
We are Christian professionals placed by God in our different spheres.
KirkTV brings you news.
Ulimwengu unabadilika kwa kasi na kila dakika ya siku kuna jambo unalopaswa kujua.
Economic,
Ni mmoja tu wa wanabiashara ambao tumezungumza nao mtazamaji.
Health,
The egg from Kienyeji chicken is very good and people know that.
Be rest assured that health is wealth.
Faith, as well as national issues programs to nourish your heart, mind, and soul.
We can bring the change that we desire in our country.
We look into political and governance matters and current affairs matters with a third eye.
We are called to multiply disciples. So there has to be disciple makers, and there has to be people that are willing to be those disciples.
KirkTV brings it all to you.
God bless you. If we were to express our faith in the workplace, even in our offices, I don't think we'd be dealing with the issues that our country is dealing right now.
In every situation, there's a silver lining.
If I'm a Christian professional, will I be engaged in corruption or in tribalism or some of these other national vices we have in the workplace?
How do we get back to the original design as God intended it to be?
We inspire.
The cross unites, these other traditions divide.
The God of hope fills us with joy and peace so that we overflow with hope.
Encourage resilience.
When you see like, huh, what? It's like when an accident is coming to happen and you're seeing yourself dead. You get to a point where you say, no, but God is there. And you know, he puts a stop.
And instill hope that anchors the soul.
We know that God intends that we have life and have it in abundance.
Don't miss Rays of Hope, Mondays at 8 p.m. only on KirkTV.
Shukran mtazamaji kwa kuzidi kwa papa hapa ndani ya Mwale wa Kirk. Mtazamaji, nambari zetu za arafa ni 22167. Bila shaka kwenye mtandao wetu wa Facebook ni KirkTv Kenya. Namuona Waweru wa Kimani anasema taarifa zenye uketo na zenye mafunzo, zidi kutoa maoni kuhusiana na taarifa hizi, na bila shaka tutakuwa tunayaangazia tu mwishoni mwa taarifa hizi. Mtazamaji, tuendelee na taarifa hizi ambapo kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Machakos kinapozidi kushika kasi, basi mgombezi wa chama cha Maendeleo Chapchap John Mutua Katuku amepigwa jeki baada ya kudaka uungwaji mkono wake aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Daktari Susan Musyoka. Kivumbi cha kuwania kiti cha useneta wa kaunti ya Machakos kufuatia kifo cha mwenda zake Boniface Katuku kinazidi kupamba moto leo hii, mgombezi wa Maendeleo Chapchap John Mutua Katuku akijitilia kibindoni askari mpya katika jeshi lake.
As a leader, I have worked with the Honorable Katuku for more than 20 years, and I know what he is capable of doing.
Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Daktari Susan Musyoka amejitokeza paruwanja na kumwahidi kura yake, halikadhalika kumpigia upato Katuku.
I can say for sure and for certain that Honorable Mutua Katuku is a seasoned politician, he's a great leader, he knows how government works, he believes in social justice, is a social democrat.
Kinara wa chama cha Maendeleo Chapchap ambaye pia ni gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amemkaribisha Susan na kusema kwamba ni wakati wa viongozi wachanga na wenye motisha wa ujana kuwatumikia wananchi.
Tunataka kuambia Wakenya kwamba kama chama cha Maendeleo Chapchap tutazunguka Kenya hii yote na tutaomba kura kwa kila nyumba, kila kijiji, kila kanisa, kila mahali. Ndio vijana walio hapa ambao wana kazi, watu ambao wako hapa wana barabara, watu wako around, akina mama hawana pesa, wajue kwamba kuna chama ambacho kinajali maslahi yao.
Being the wise man he is, he knows where he belongs. So we are calling upon the Machakos electorate this time round, come out in big numbers. We know we have a challenge of voter turnout during the by-elections, but between now and the time it comes to election, we want you to go out of your way and support the best candidates.
Katuku pamoja na wagombezi wengine wa wadhifa huo wanatarajiwa kuwasilisha vyeti vyao kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hiyo kesho. Uchaguzi huo mdogo utakaoandaliwa mnamo tarehe 18 mwezi Machi umewavutia wagombezi 15 akiwemo Abanas Ngengele wa UDA, Agnes Kavindu wa Wiper, Stephen Kilonzo wa Third Way Alliance miongoni mwa wengine.
Presenting as our candidate for the Machakos Senate seat.
Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i na katibu usalama wa Uingereza Ben Wallace wameandikisha upya mkataba wa usalama kati ya Kenya na taifa la Uingereza. Basi makubaliano hayo yalifikiwa baada ya mazungumzo kati ya viongozi wa nchi hizi mbili na ni mara ya tatu ya makubaliano hayo kuangaziwa upya. Mwezi Septemba mwaka 2015 mkataba wa kwanza wa usalama ulitiwa sahihi kati ya Uingereza, Kenya na taifa la Ireland Kaskazini ili kuimarisha juhudi za kushirikiana kiusalama kati ya mataifa hayo matatu na kuangaziwa tena upya baadaye mwaka 2018.
And now this year we are jointly members of the UN Security Council. We have also discussed our areas of priority and how we are going to work together to deal with the peace building in the region, counter-terrorism, and ensuring that we all help each other strengthen ourselves and our resilience in the face of climate change and how that affects security within our country and the region. We are grateful, and I pledge on behalf of my colleagues that we will continue to work together to not only secure our people, but to make sure that this region remains safe.
In Somalia. I think it's important that the United Kingdom stands side by side with Kenya in standing up for its values, for democracy, and working with Kenya to make sure that its neighbours follow a similar path, because Britain and Kenya not only go way back, we also in today Share those values and share the same threats. And I'm absolutely delighted that 4 years on from when I first came here, we are both delivering on strengthening our offer to the region and strengthening the offer to each other to work together to defend.
Mtazamaji, hebu tuangazie yaliyoko katika upande wa spoti. Kaza daluga zako na ubadilishe jezi langu nambari 7 mgongoni. Twende kazi. Na mtazamaji, kwenye spoti ni kwamba klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, klabu ya Chelsea imemfuta kazi mkufunzi Frank Lampard baada ya msururu wa matokeo yasiyoridhisha. Katika ujumbe uliotumwa kwenye mtandao wa klabu hiyo na mmiliki Roman Abramovich amesema kwamba haikuwa rahisi kufikia uamuzi huo, lakini hiyo ndiyo hatua bora kwa wahusika wote. Mkufunzi wa zamani wa klabu ya Paris Saint-Germain Mjerumani Thomas Tuchel anatarajiwa kutangazwa kuwa mkufunzi mpya wa The Blues wakati wowote na kukabiliwa na jukumu la kuhakikisha wachezaji waliosajiliwa kwa kima kikubwa kama vile Timo Werner na Kai Havertz wanaimarisha mchezo wao haraka iwezekanavyo. Lampard amekuwa chini ya shinikizo akilaumiwa kwa kudorora kwa mchezo wa wanadinga klabuni humo. Na katika ligi ya La Liga, ukipenda La Liga Santander, ni kwamba Atletico Madrid ilitoka nyuma na kushinda Valencia kwa mabao 3-1 katika mechi ya ligi kuu ya La Liga Santander. Wakali wao Joao Felix, Luis Suarez na Angel Correa walifunga mabao ama walifunga bao moja kila moja na kuliosha lake Uros Racic alilokuwa amefunga mapema mchezoni. Atletico sasa wanasalia kileleni pa ligi hiyo wakiwa na alama 47, alama 7 tu mbele ya nambari 2 Real de Madrid. Ndizo taarifa za michezo mtazamaji. Chelsea kunani? Ndivyo hivyo, Lampard ameenda, sasa mtalia nani? Tuone. Dakika 27 baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, ni muda wangu mie Vincent Kerosi na mwenzangu Fresha Wanjiku kukusanya vitu vyepesi na kuondoka studioni. Lakini kabla hatujatoka mtazamaji, ni kuangalie tu jumbe zenu kwenye upande wa Facebook. Unasema unaitwa Frederick Beuchi, anasema taarifa zenu zimesheheni ustadi wa hali ya juu, na bila shaka wengine wote ambao wamechangia mtazamaji, shukran sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye jahazi zima hili la Mwale wa Kirk. Naondoka maanake naona navutwa mashati. Bibie Aida Mzati ambaye atakuletea makala ya Health Nuggets leo hii akizungumzia na afya ya njia ya uzazi, ambapo anakuangazia basi masala ya kufanyiwa vipimo vya kuhusiana na saratani ya njia ya uzazi. Mtazamaji, nimekuwa hapo Vincent Kerosi, tuonane tena wakati mwingine Mola akiridhia. Upande wa lugha ya ishara ameketi kidete mtoto wa kike siku nzima hii akiwa ni mtoto wa kike Fresha Wanjiku. Usiku mwanana, hali nzuri ya mafans wa Chelsea, tuone mtalilia nani. Kwa heri.